Maumivu yamekuwa ni mengi, maumivu yamekuwa ni mengi. Wanawake wameumizwa, wanaume wameumizwa. Kiuchumi watu wanashindwa kukaa pamoja. Mara nyingi imetokea mwanamke anafanya kazi ofisini, mume wake anasimamia biashara. Mwanamke anakuja kushtuka biashara zimekufa. Baada ya biashara kufa, mwanaume anaomba talaka, anaenda kuoa mke mwingine. Wakati mwanamke alikuwa kazini na amekopa ili kuzisimamia, ili hela iingie kwenye hizi biashara. Manake inamaanisha nini sasa? Inamaanisha anaomba talaka, anamwacha mwanamke na madeni, na yeye anaenda kuoa mwanamke mwingine. Kuna mtu ambaye kuona hizo habari? Mimi nimeziona kama mbili au tatu. Kama umewahi kuona, hebu nionyeshe hivi, nione kama sio mimi peke yangu. Naona kuna mikono kama mitatu hivi. Hizo habari zipo, ni nyingi. Bora kama hujazisikia. Lakini kuna wanawake ambao wamediriki, wakati mwingine mambo tunayasikia kwamba wanaweza wakaweka mazingira hata wanaume kupotezewa maisha kwa ajili ya mali. Kwa hiyo maumivu yako pande zote. Maumivu yanapokuwa pande zote, mwanaume ndiwe ambaye unatarajiwa kuanza kwa kutoa upendo. Kwa sababu upendo wa mume umeelezwa kwamba ni upendo wa kujitoa. Tunaiona hiyo kwenye Efeso sura ya 5 mstari wa 25 kwamba enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Kwa hiyo wewe mwanaume tunakutarajia uwe wa kwanza kujitoa. Uanzishe umoja wa kiuchumi. Uanzishe kwamba uharibifu uko pande zote, wanawake na wanaume, lakini mimi naona tunatakiwa tuishi kwa umoja. Weka pesa zako mezani, biashara zako zijulikane, kipato chako kijulikane, magari, majumba, viwanja. Ziko habari nyingi, muda wetu hauruhusu, za wanaume ambao bahati mbaya ilitokea wametangulia kufa na vitu vikadhulumiwa kwa sababu waliwaficha wake zao. Kwa hiyo weka vitu mezani na mwanamke naye aweke vitu mezani, vitu vikae kwa umoja kiuchumi. Tena mwanaume, uongozi wako kiuchumi unakuwa ni uongozi ule ule wa kama managing director au mkurugenzi mkuu anavyoongoza biashara, kampuni, kitu chochote. Lazima uwe na uelewa wa uongozi. Kijana wa kiume, mwanaume ulioko mahali hapa, yani ni kusii usiwe unamaliza mwaka hujasoma kitabu cha uongozi, licha ya Biblia na maombi. Mwaka usiishe hujasoma kitabu walau kimoja au zaidi cha uongozi, kujua tu mbinu za uongozi, mbinu za kutumia rasilimali zote zilizopo pamoja na mke wako. Ukumbuke katika kampuni kunaweza kuwa na mkurugenzi mkuu mwenye degree moja na anaongoza hadi watu wenye PhD, kwa sababu sikashapewa mamlaka. Kwa hiyo wewe mwanaume umeshapewa mamlaka na Mungu, wewe ni kiongozi. Hata kama mke wako ana PhD, wewe ndio kiongozi. Lazima ujiamini na ujifundishe. Ujifundishe, usome vitabu ili ujue huyu mwanamke mwenye PhD naweza ukamsikiliza vizuri mawazo yake, mwisho wa siku ukayachakata, ukafanya maamuzi. Na wanawake hawa tunawaona humu kanisani, tumepata nafasi pia ya kuendelea kujifunza na wanajifunza siku zote Biblia. Ni watii, atakwambia mawazo yake vizuri, mtayajenga pamoja. Maamuzi ya mwisho siku zote ni ya mwanaume, anatakiwa atoe maamuzi kwa sababu ndio kiongozi. Lakini kilichopo sasa, ninafuatwa na mabinti wananiambia, mwalimu, sipati wachumba kwa sababu nina hela, nimesoma, wanaume wananiogopa. Mwingine akanifuata akaniambia, nimepata kijana ananiambia nataka nioe, akaniuliza kipato changu, nikamwambia yale marupurupu tu, sikumwambia mshahara. Alishtuka mpaka ninaogopa kumwambia mshahara wangu. Na naogopa kumwambia hata nyumba nimeshajenga. Binti ana miaka 32, amefanya kazi kwa muda, mambo neema Mungu amemnyoshea. Sasa vijana wanamuogopa eti. Wakati huyu binti ni binti mzuri kabisa, tena anataka vile vitu tukitumia pamoja kwenye familia, lakini vijana wanamuogopa. Kwa hiyo kijana wa kiume jiimarishe, wewe ni kiongozi, Mungu ameshakupa hayo mamlaka. Kama katika ule utawala wa kifalme, ukiwa mtoto wa mfalme unarithi tu, yani wewe umepewa tu. Kwa hiyo jiimarishe, soma kuhusu uongozi, sali, omba neema ya Mungu ili kwamba ukae kwenye nafasi yako na mke ambaye Mungu amekupa, yeyote yule, ana elimu kubwa, ana hela nyingi, ana chochote, kwa sababu pesa, hela, elimu hazitakiwi kuwa ndio sababu za wewe kuamua kumuoa binti au kutomuoa. Ni vitu ambavyo havihusiani, viko huko nyuma, viweke huko. Vinavyohusiana ni tabia na mambo mengine, hayo mengine yako huko pembeni, yaweke huko. Naomba niwaambie jambo kwamba familia ikikaa pamoja vizuri Neema ya Mungu ikiwa imeingia katika ndoa, wanandoa wawili wakakaa pamoja vizuri, yale mahusiano yanahubiri injili yenyewe na watu wengi wanaweza kuokolewa kupitia hayo kabla hatujatamka kwa kinywa. Binti, kijana, unapofika umri unahitaji neema ya Mungu upate mume, neema ya Mungu upate mke, kuwa makini sana, jambo la kiroho liwe namba moja. Kama unafika mahali unaanza kumfikiria mtu wa dhehebu jingine, hebu fikiria kikamilifu mpaka mwisho kwamba nini kitatokea baadaye. Usije ukajikuta unafika kwenye mtego huu ambao umewakuta baadhi yetu ambao ni Wakristo wenzetu. Tumia nafasi ya kuona watumishi wanaokulea. Muone mchungaji, muone parishweka, waone watumishi wanaokulea kabla hujamaliza hayo maamuzi. Usije ukaingia kwenye mahusiano ambayo baadaye yanafikia kukuondoa kwenye kusudi la Mungu. Neno la Mungu katika kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3 linasema, tusitende neno lolote kwa kushindana, kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu, na kila mmoja amhesabu mwenzake kuwa ni bora kuliko yeye. Umoja wa kweli unaanzia kwenye familia. Sasa baba ndiye kiongozi wa familia. Kama baba ndiye kiongozi wa familia, na tunaona jinsi ambavyo umoja ni jambo muhimu namna hii, tunakutarajia, tunakutegemea baba, usimamie jambo hili kama kiongozi wa familia, usimamie, ulilinde, ulisababishe liwepo ndani ya familia zetu. Yaani umoja uwe sehemu ya familia zetu, na umoja huo inabidi uwe kiroho, kiuchumi na kimwili. Umoja ndani ya familia unatakiwa uwe kiroho, kiuchumi na kimwili. Sisi wote ni watu wa familia, aidha ni kijana, aidha ni binti, aidha ni mama, aidha ni baba. Umoja uwe maeneo matatu: kiroho, kiuchumi na kimwili. Niwatie moyo baba zangu mlioko mahali hapa. Wakati mwingine tumewaachia wanawake kuongoza eneo la umoja wa kiroho, kuongoza ibada, kusimamia ibada, kufuatilia ibada majumbani. Kiongozi namba moja wa kiroho anatakiwa kuwa mwanaume, kwa sababu mambo yote yanaanzia rohoni. Mwanaume ukiacha nafasi yako, mama akasimama akiwa yeye ndio kiongozi anayesimamia ibada nyumbani, ndiye anayeongoza ibada siku zote, ndiye anayehimiza ibada siku zote nyumbani, ndiye anayehimiza ibada siku zote tuje kanisani. Uwe makini, kwa sababu rohoni ndio kuna nguvu yote ambayo Baba Mungu ndio amekupa uwe kiongozi, nguvu yote amekupa wewe. Uwe makini kukaa kwenye nafasi yako, usimwachie mwanamke. Mwanamke ni msaidizi. Eneo la kwanza ambalo anatakiwa awe msaidizi ni hili la rohoni. Baba uwe unaanza mwenyewe. Nakumbuka maeneo ambayo utaenda utakuta labda kuna eneo la mganga wa kienyeji. Yale maeneo ukifika utaona ile nguvu ya yule mganga inatawala kwenye mtaa. Sijui kama mmewahi kuona hicho kitu. Mahali penye madhabahu, hiyo madhabahu huwa inaweka nguvu.